Naangalia hivi. Leo nahubiri naangalia hivi. Maana watu wachangamkeni huwa wataki mahubiri marefu. Sasa kwa kukomesha na kuwekea turubai karibu ikae huku ili umalize mapema. Kwa wamebadilisha leo, mimbari imehama ghafla. Kwa sababu wananifahamu kwamba huwa nahubiri masaa 2 alafu bahati mbaya huwa hawasinzii. Sasa akasema huyu kumkomesha ni kumwekea joto karibu. Jamani, mbarikiwe sana watu wachangamkeni.
Amina.
Niliwamisi sana na sikutegemea kama nitakuja kuzungumza na ninyi. Ila jana nikaambia na mzee, sasa leo utazungumza na watu wachangamkeni. Nikaitika mara mbili mbili. Na yeye akanijibu alivyonijibu. Kuna wakati mwingine mzee polepole huwa na majibu ya kikatili. Kwa inabidi ukubaliane naye. Akamwambia kama hutaki si ufe sasa. Sasa nataka kufa changamoto. Akamwambia kama hutaki ufe, wewe ndo mhubiri. Sasa nikasema sawa. Leo asubuhi nikamwona pastor anakuja, akasema vizuri. Mwenye mimbari yake amekuja. Kaambia pastor, mimbari yako sasa. Mimi mwenyekiti. Sasa ndio hivyo. Na tangu nizaliwe ndo nahubiri leo kwa mara ya kwanza, alafu mchungaji wa mtaa wangu ananisikiliza. Tangu nizaliwe au tangu niamini. Nimehubiri mara nyingi, lakini nikuhubiri sehemu na mchungaji yupo sijawahi. Sasa leo ni bahati na ni fursa ya pekee. Jamani, Yesu anawapenda sana.
Amina.
Yesu anawapenda kwa sababu amekubali pia mfike hapa leo. Na kila jambo linalofanyika chini ya mbingu lina makusudi yake. Wewe tu kufika hapa leo ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ukifika hapa zingatia tu usisinzie ili utoke na kitu walau kidogo. Nimeona watu wa Mwaya wamefika hapa. Nani angelikuwa anajua hilo kwamba watakuja watu wa Mwaya? Kwa hiyo hakuna aliyejua. Mpaka rafiki yangu mmoja hapa Bwana Magembe akawa anasema nani ajuae huenda kwenye kusanyiko hili. Akasema sasa huyu kijana huenda hajaoa. Na nilipoulizia kaambia kweli hajaoa. Na kwa sababu hiyo mzee wake wa kanisa Sidoro akawa anatambulisha, unapojitambulisha mgeni useme uko nao uko single, unamsikia tu. Wewe jina lako nani? Sema sasa uko single uko nao, watu wanalazimisha kusema walivyo. Ila mimi wananifahamu jamani, niko damu. Sawa? Ni mume wa mke mmoja. Mwenyekiti alisema hapa huwa yani kuna wakati huwezi ukapata furaha kwa sababu huenda tu kwenye ndoa yako ni changamoto. Kule kwenye majaruba ni changamoto. Pesa huna. Sasa wapi utatabasamu sasa? Ni hapa hapa. Sasa kutabasamu ni kuongeza siku zako pia. Lakini ni kanuni ya Mkristo. Rafiki zangu Wasukuma Kiswahili ni kigumu, wanaambiwa hule nilienda Mwanzi, tulikuwa tuna uamsho kama huo wa wiki moja. Siku ya mwisho sasa naambia jamani, kanuni ya Mkristo tabasamu. Sasa wakati huo nimetambulishwa kwa majina mengi mengi sana. Kaambia huyu ni Daniel Samsoni, lakini pia ni Baba Sam. Sasa watu walipoambiwa kanuni ya Mkristo ndo wakakariri Baba Sam. Kanuni ya Mkristo Baba Sam. Ni tabasamu. Sasa ile tio wakabadilisha. Wakawa wamebadilisha ile T na kuweka B. Maneno mengine yako sahihi ila tu ni ile T ya kwanza. Wakatoa T akaweka B. Mambo yakabadilika. Badala ya tabasamu ikawa Baba Sam. Mambo yakaharibika huko. Kwa hiyo jamani, ni tabasamu. Unapotabasamu ni kanuni ya Mkristo. Ninafurahishwa sana na watu wananjegea. Nanjegea nimeenda mara nyingi sana nikiwa ninalea, lakini pia nikiwa ninahudumu. Niliambiwa wewe unalea lakini pia unaenda kuhudumu kila wakati Nanjegea. Kwa rafiki yangu Yohana Mora.
Amina.
Kwa naenda sana huko. Kaniambia siku moja sasa uje, sio siku ya Sabato, uje ule kuku. Sasa hiyo siku nilishashinda kwenda, siku ya nini? Ile uje siku ila isiwe ya Sabato. Kuna kuku wako uje ule. Sasa sijaenda, rafiki yangu mtunze hiyo kuku wana. Liwalo na liwe nitakuja tu ipo siku. Na mimi huwa sisahau madeni yangu maana hadi kwa kweli nabarikiwa na hawa watu. Lakini pia nimewahi kuhudumu Mwamapuli sana. Nani mnafahamu? Nina shemeji yangu hapa mbishi, huwa nikimsalimia mwangu huko hataki, lakini anajua kwamba mimi nishahudumu sana huko. Ananiambia mimi mkubwa bwana, salimia wangu huko kwa nini sasa?
Mimi mkubwa. Kwa hiyo tunashindana naye akija center Lukande kusalimiana. Sasa tukitoka hapa tutatafutana nimsalimie tuone pia labda atakuwa ameongoka. Kwa hapo Mapuli jamani, nimewamisi pia kuja huko. Mungu akijalia tutawatembelea. Nilikuja huko mara nyingi na mlezi wenu Barnaba Daudi, watu wakuja sana huko.
Amina.
Watu wakasema kwamba hata kama mkitupanga kuwa kanisa, nilikuwa nataka kupanga kuwa kanisa cha mkitupanga kuwa kanisa sasa mara moja moja bure mnachomoka kuja kuhudumu. Kaambia hapana, yaani mkiwa kanisa sio hivyo tena mnavyofikiria. Mpaka maelezo fulani na barua za maana kuja kuhudumu kwenu. Sema sasa sawa, kama ni kanuni ndio na mwongozo tunasema hivyo sawa. Kwa hapo Mapuli vizuri. Mzee wangu Mwambala kule mama mmoja, nilikuwa mzee wa kanisa, ndo nilikuwa mzee wa kwanza siku ya uzinduzi wa tawi la Mhama mmoja. Tulikuwa na sabato ya wageni huko, ndo sabato ya kwanza tukazindua tawi Mhama mmoja. Tukauliza hili jina kwa nini Mhama mmoja? Akatuambia Polepole kuna Mhama ule pale ni mmoja tu huku. Yaani eneo lote hakuna Mhama mwingine, hiyo ni mmoja tu ule pale ndo umebeba hili jina. Sema da, kumbe wale watu wa kwetu tuliwaalika wakaja wengi. Wanampenda Yesu pia. Kwa hiyo bwana Polepole huko Mungu awabariki sana.
Amina.
Watu wachangamkeni, Mungu awabariki na watie nguvu. Mnachechemea lakini mnaenda. Na huu wa mwisho utaacha matunda, mimi naamini. Hautapita bure. Somo la mchana huu linauliza swali. Linauliza swali kwamba je, tunaokolewa kwa sheria au kwa neema? Waimbaji, Mungu awabariki ambao mmeimba. Kianza na kwaya ya Mwamapuli, Mungu awabariki sana. Sikutegemea kama mtaimba kwa ujasiri hivyo. Sasa wanajiulizaga kwenye makambi, si mnaogopaga watu wengi sana au kwa sababu kule suti huwa ni nyingi mno, sijui. Lakini mmeimba kwa ujasiri, Mungu awabariki sana.
Amina.
Barikiwe sana. Mmeimba kwa ujasiri. Lakini pia watu wa Mwaya, ndio maana nilisema kila aliyekuja hapa ni kwa kusudi lake. Nafikiri sasa nani angejua kwamba Mwaya angetuhudumia kwenye kwaya hapa? Waimbaji watatu. Sasa wale walikuwa sio tu waimbaji, walikuwa wanaimba afu na mchungaji tena. Sasa hivi jamani mwimbaji afu ni mchungaji tena. Akamwambia ni mchungaji wangu na mchungaji wako. Kwa hiyo ni Mungu awabariki sana, wameimba habari ya Mungu alivyokuwa akipanga wokovu kwa gharama kubwa. Yesu akashuka, neema ile ikashuka kwetu. Hatukustahili, tukaja kuokolewa. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa. Ni kipi kinachotuokoa? Ni sheria au ni neema? Wakati Polepole ananiambia kuhubiri, alijua mimi niko kama yule wa miaka 2020 na 21 ambaye nilikuwa mhubiri mzuri. Lakini bwana Polepole leo sio. Mimi sio mhubiri tena. Huwa nishaanza kubadilika karama. Mimi ni mfundishaji mzuri. Kwa hiyo kuhubiri ni kidogo, kufundisha ni kwingi sana. Wakati mwingine huwa nahubiri watu hawaelewi. Sasa nikaona sasa hii ni bora tukafundishana tu watu waelewe. Na namshukuru Mungu hadi nikifundisha kitu mtu anaelewa hata kama ni kimoja. Mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema kwamba ukizungumza na wanafunzi 100 akaelewa mmoja, kajipe asilimia 99 kwamba wameelewa darasa zima, maana huyo mmoja alikuwepo hapo hapo kwenye hicho kiti na wengine ambao hawajaelewa walikuwepo pale pale. Kwa ambao hawajaelewa ni uzembe wao. Kwa akielewa tu mmoja, huwa anajipongeza kwamba watu wameelewa wote, na kama hukuelewa ni uzembe. Kwa nini usielewe? We nani? Sheria na neema, kipi kinatuokoa? Tunaokolewa kwa matendo ya sheria au tuachane na matendo ya sheria, neema ituokoe? Simeshasikia mijadala hii eh? Kwamba hivi kwani sasa kwani mpaka lazima sasa matendo ya sheria? Au kwani neema ina kazi gani? Sisi tunatenda tu sheria, unashika amri 10 za Mungu na mafungu tena mengi hapo. Kwamba tunaokolewa na kipi? Lakini tutaangalia hivi vitu viwili vina nafasi gani kwenye wokovu wetu, kwamba ni sheria ama ni neema. Jamani, watu wa makanisa mengine, hebu tupungiane mikono. Kanisa la Jumapili. Hii. Hey. Wainjilisti ninyi sasa wengine hamjawaambia. Mlikuwa mnaangalia sasa hapa kwa mlokole mnapita hivi. Kwa Muislamu mnapita hivi. Eti ilikuwa shida nini?
Tuliwaambia.
Ila hawakuja tu. Hawa watu, kuna watu wawili, kuna Mwadventista Msabato na watu wa makanisa ya Jumapili. Hawa watu wawili hawa.
Huwa wanaamini sana katika vitu fulani hivi. Akasema mhubiri mmoja kwamba ukikuta watu wabishi duniani wako tu wawili. Wa kwanza ni Mwadventista Msabato na wa pili ni Mlokole. Hawa watu wawili huwa ni wabishi. Sawa? Msabato ili ajue kwamba wewe unamcha Mungu, atakuuliza swali tu moja, unaishika Sabato? Basi. Hiyo ndio swali lake muhimu kwamba huyu ni mcha Mungu. Sawa, wewe mcha Mungu yeye. Namfahamu Mungu vizuri yeye. Wala hakuulizi amri zingine, atakuuliza unaishika Sabato? Sasa hapo Sabato hapana. Wewe ni kama tu wengine. Mlokole yeye akija, wewe unamcha Mungu, umeokoka yeye kabisa kabisa yeye. Unanena kwa lugha. Hapo sasa baada. Kwa hiyo hawa watu wawili huwa wana vitu vyao wanavyoamini kwamba ukifikia hapo wokovu umeumaliza. Yaani msabato akishika tu Sabato anajua mimi nisha maliza, anakaa na starehe. Huyo naye akinena tu kwa lugha anajua kila kitu kivaje kimeisha. Sasa leo tuangalie hayo matendo yao hayo mawili hayo ya kunena kwa lugha, lakini pia ya kuishika Sabato yanawaokoa, na kama hayaokoi ni nini, yana umuhimu gani sasa? Na kama hayawaokoi kabisa umuhimu wake ni nini sasa kuwa na matendo ya sheria au hakuna umuhimu? Maana wengine pia akasema yalikuwepo zamani, baada ya Yesu alipokufa msalabani mambo haya yakaishia hapo. Tuangalie leo kwamba neema ama sheria kinachotuokoa ni kipi? Katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 17, kuna maneno pale Yesu anayazungumza. Kuna tajiri mmoja anaenda kwa Yesu anamwambia, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini? Kipi nikifanye ili nione uzima wa milele sasa? Sasa akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Hebu tusome hapo, msomaji mzuri ambaye amefika hapo, Mathayo 19:17.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akamwambiaje?
Aliye mwema ni mmoja.
Ndio.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Unaona hilo swali la Yesu, jibu la Yesu eh? Ukitaka kuingia katika uzima zishike nini? Warumi 2:12, msomaji. Warumi 2:12.
Fungu la 12 inasema,
Warumi 2.
kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Sawa. Limeishia hapo. Warumi 10:3 hadi 4. 3 hadi 4 Warumi.
Nasema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Ndio.
4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Sawa. Kwamba Kristo ni mwisho wa nini?
Wa sheria,
Lakini kule kule Kristo amesema ukitaka kuingia uzima wa milele ushike nini? Amri.
amri,
Unaona eh? Kwamba Kristo anakuwa mwisho wa sheria. Sasa katika mafungu haya watu wanafikiri kwamba sasa sheria ilikuwepo toka mwanzo, tena toka mbinguni, ikaja kipindi cha Musa, lakini Yesu alipokuja ikawa mwisho wa nini jamani?
sheria,
Wanakupa na fungu hili hapa. Kristo ni mwisho wa nini?
wa sheria.
Wa sheria. Kwamba sheria hapa imeisha, kikubwa ni kumvaa nani?
Yesu.
Yesu. Lakini huyu Yesu ambaye ni mwisho wa sheria kwa Warumi anasema ukitaka kuingia zishike nini? Amri. Kwa watu hapa ndo wanachanganyikiwa sasa. Sasa inakuwaje? Changamoto iko wapi? Lakini hivi vitu tuviangalie. Sheria ni torati kwa lugha nyingine. Ni kanuni ambazo Mungu ameziweka wanadamu wapite nazo katika uzima wa milele. Ni kanuni ambazo zinaweka katika maadili ya mwanadamu. Ndio maana kuna amri 10 za Mungu, lakini kuna sheria zingine ambazo kipindi cha Agano la Kale zilikuwa zakaa juu ya sanduku. Kwa kuna maagizo ambayo Mungu ameyaweka kama serikali yake, watu watembee katika nini? Katika sheria. Lakini sio hilo tu, sio tu Mungu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina katiba na sheria zake ambazo ukiivunja moja ya hizo sheria unachukuliwa hatua. Lengo la hizo sheria ni nini? Kwamba wananchi waishi katika hali ya utaratibu ambao nchi inahitaji. Lakini Mungu naye ameweka sheria kabisa mwanzo kwamba wanadamu wote waishi katika utaratibu ambao yeye mwenyewe Mungu Mwenyezi anauhitaji. Sasa katika mkanganyiko huu wa mafungu, Watu wakawa wanafasiri kila mmoja anapofasiri kwamba ni kipi ambacho kinaenda kutuokoa. Katika Warumi 12, Warumi 2:12 hadi 13 kuna maneno hapo anasema, msomaji wangu nisomee hapo. Rumi 2:12 hadi 13.
Nasema kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria.
Waliokosa katika sheria pasipo sheria wanapotea pasipo nini jamani?
Watapotea pasipo sheria.
13 anasemaje?
13. Nasema kwa sababu sio wale waisikiao sheria. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Asante. Kwamba sheria ya Mungu inapohitajika sio tu kuisikia. Akasema wale wanaoisikia tu sheria halafu hawatendi, sio kwamba wanahesabiwa haki, lakini wale wanaoiishi na kuitenda ndiyo wanahesabiwa haki. Tayari fungu hili linasapoti kwamba sheria ina nafasi katika uokozi wa mwanadamu. Lakini bado tunasoma mafungu, kwa mfano Waefeso 2:8 hadi 9 ni fungu ambalo linatuambia na kutuelekeza jinsi tunavyookolewa kwa neema.
2:8 hadi 9. Nasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo
Hapo hapo tu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia gani?
Ya imani.
Si umeelewa hapo eh? Nilisema leo nitahubiri kwa kufundisha kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tukirudi kwenye fungu letu kuu la Yohana 3:16 linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe nini? Wa pekee. Kwa kitendo hicho cha Mungu kumtoa mwanawe wa pekee ni neema kwetu, ndiyo inayotuokoa. Sawa? Kwamba hakuna mwanadamu kama ilivyoimba waimbaji hapa, hakuna aliyejitokeza kufa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako wewe, ila Yesu Kristo pekee ndiye alikufa kwa ajili yangu mimi na yeye. Na kifo chake maana yake ni nini? Kwamba kila aaminie asipotee. Kwa hiyo narudi kwenye Waefeso, inatuambia kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani iliyo katika Kristo nani? Yesu. Kwa hiyo sasa unaona kwamba unakuja unaunganisha lile fungu linalosema kwamba Yesu Kristo anahesabika kuwa ni mwisho wa nini? Wa sheria. Si unaelewa hapo? Sasa hapo ndo watu wanachanganyikiwa sasa hapa ndo nini sasa? Yaani sio tu watu wengine, hata hapa wameshachanganyikiwa, hawaelewi. Kwa sasa hapo ndo nini, ndo nini? Lakini nini nataka kusema kwamba sheria ni mwongozo. Sawa? Sheria ni nini? Ni mwongozo. Lakini huu mwongozo hautoshi tu kupeleka mbinguni. Sio, umenielewa? Sijasema hauhitajiki. Sheria ni nini?
Ni mwongozo.
Ila huo mwongozo hautoshi tu kukufikisha wapi?
Mbinguni.
Kwa sababu gani? Kwamba sheria inapokuwa inatendwa lakini ikavunjwa, inahitaji mauti ya aliyeivunja sheria. Warumi 6:25 anasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwamba anayetenda dhambi malipo yake ni mauti. Sasa alishatenda dhambi tayari, analipwa na nini? Ndipo unapata neema kazi yake, kwamba sasa Mungu kwa kuupenda ulimwengu anatoa mwanakondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu, kama anavyosema Yohana 1:29 kwamba anamtoa huyo mwanakondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu ili aje afe badala yangu ama badala yako wewe, ili kukubebea lile kosa huku ukiendelea. Maana yake ilikuwa ni hivi, kama tu tungetegemea matendo ya sheria, tungetenda dhambi tukasimama pale pale, wokovu kaishia hapo, tukafa. Lakini sasa hivi tumetenda dhambi tukapata neema ambayo inatuhuisha kuendelea na safari yetu. Sijui unaelewa?
Ndio.
Hivi unaelewa vizuri?
Tunakupata kidogo.
Vizuri. Kwamba hiyo neema sasa inayotupa nguvu kutuendesha haitoshi tu yenyewe pasipo sheria. Kwa sababu gani? Hiyo neema inayokuja ina masharti. Pale ukisoma kwenye Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu anaupenda ulimwengu anamtoa mwanae wa pekee, ila kila anayemwamini. Unaona hiyo eh? Kila anayefanyaje?
Muamini.
Imani ni nini? Utarudi kwenye Waebrania kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo yasiyoonekana, ni bayana mambo, ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Kwa unaamini katika Kristo Ili Kristo sasa akusaidie kukufikisha mahala husika. Lakini sasa hii neema inakuja kwa wanaoamini. Wanaamini nini? Wanaamini kila ambacho neno limesema. Neno limesemaje? Ndio mafungu tumeyasoma. Yohana 15:10. Yesu anazungumza kitu hapo. Wanaamini nini katika neno? Yohana 15:10. Somaji karibu.
15:10.
Yohana 15:10.
Inasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
Yesu anasema mkizishika amri zangu mnakaa katika nini? Katika pendo langu. Kwamba sasa kumbe neno linazungumza kushika amri, lakini katika kushika hizo amri tunakaa ndani ya pendo la Yesu kwa neema sasa, ambayo sasa neema ni kitu ambacho tunakipokea jamani pasipo kukifanyia kazi. Hivi kuna mtu aliandika barua kwamba Yesu aje afe msalabani?
Hamna.
Kuna mtu ambaye alitenda mazuri sana mpaka Yesu akaja kufa msalabani? Hapana. Isipokuwa sasa ni neema ambayo sasa tukustahili, ni kwa upendo wa Mungu mwenyewe anatuletea Kristo afe ili sisi katika kuamini kwake tuokolewe. Nadhani sasa umeshaanza kuelewa kitu kwamba Waefeso imesema vizuri kwamba tunaokolewa kwa neema, wala haipingiki. Tunaokolewa nini jamani? Kwa neema katika imani. Naomba isome hiyo vizuri. Waefeso 2:8 hadi 9, isome yote. Waefeso 2:8 hadi 9.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Ndiyo. Endelea.
Maana tu kazi yake uliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza Nayo.
ili tuendane nayo. Kwamba kumbe tunaokolewa katika neema hii, lakini bado hakuna anayeruhusiwa kujisifu kwa matendo yake. Lakini fungu la 10 linasema haya matendo mema ambayo tuliumbwa ili tuenende nayo yanatakiwa ili kupokea hii neema. Sijui unaelewa kwamba matendo haya sasa ambayo ni sheria imewekwa inakuwa ni kama kioo kutuonesha kwamba sisi wapi tunataka kuikosa neema hii. Sawa? Kwamba neema ambayo inatuokoa sasa, lakini mwongozo huyu ambaye ni sheria 10 za Mungu au amri 10 za Mungu ni kioo ambacho mimi na wewe tunajiangalia. Sawa? Hivi wewe ukijiangalia kwenye kioo ukakuta sasa hapa kuna masizi hapa. Kile kioo ndo kinayatoa masizi? Au unakomana likioo hivi unaanza kufuta hivi? Hapo si hamna. Kwamba ukiona kwenye kioo hapo una masizi ndio unapeleka mkono unafanyaje? Sasa aliyekwambia una masizi ni nani? Ni kioo. Sawa? Lakini aliyeyatoa hapo sio nani? Sio kioo. Ni mkono ambao umeenda pale, huenda una maji, umesafisha pale. Si umenielewa vizuri eh? Kwa kile kioo kinakuambia kwamba wewe una masizi. Kwa kioo ni sheria ambayo inatuambia wewe umeiacha neema, njia ambayo sasa utapokea neema kwayo. Kwa sheria inakuwa inahusika kwenye wokovu ili hali haikuokoi. Kioo kimekuwa kinahusika kwenye kukutakasa usoni ili hali chenyewe hakisafishi. Si umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri hapo? Kwa neema ambayo inazungumzwa hapa ya kutuokoa ni neema ambayo imeambatana na matendo yetu katika amri 10 za Mungu. Katika hizo amri 10 za Mungu ni kioo ambacho mimi na wewe kinatuonesha kwamba hapa tumeenda kinyume. Mtakuwa mashahidi wale rafiki zangu, ndugu zangu Wasukuma, kwamba katika zile kaya za zamani baba alikuwa akitengeneza sheria pale nyumbani. Sawa? Hivi wangapi mmekulia kwenye hizo familia za Kisukuma? Nazungumza na watu afu mmekulia kwenye chips. Hata muelewi ninachokisema hiki. Wale ambao tumekulia hapo, kulikuwa na sheria ambazo zimetengenezwa kwamba hakuna mtoto wa kike wala wa kiume atakayekuja nyumbani jua limezama. Moja hiyo. Lakini mzee akienda kutembea senta, yeye saa 11 jioni yupo nyumbani. Pale kwenye ruganga pale amekaa na kafimbo kake akisubiri ninyi mkichelewa tu inakula kwenu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunawahi mapema kutii ile amri, lakini kumbe haikuwa tu lengo yule mzee tutii ile amri. Alikuwa na mazungumzo kwenye ruganga hapo kwamba Kuna mambo fulani ya kimsingi na ya kitamaduni na ya kijamii nataka tuenende nayo. Sasa sehemu ya kutuambia sisi ni wapi? Ni hapo. Kwa nawaambia kwamba kuna katazo 1 2 3. Lengo lake tufike mapema, kuna vitu vya maisha yetu tusimulie kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo tunapofika pale nawaambia wanangu, kuna hiki na hiki, labda ni wizi ni mbaya na vitu vingine vingine. Kwa hiyo amri zote na mafundisho mazuri yalitoka hapo kwenye ule moto ambao ulikuwa unakokwa pale. Anawaambia vyote ndio mnaenda kulala. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ni kama desturi. Ndio maana kipindi hicho maadili yalikuwa hayajaporomoka kihivyo. Lakini leo ndio hivyo, wazee nao ndio saa 12 wanaenda kwenye kahawa. Vijana nao ndio hivyo kwenye video. Sasa atakayewahi kufika nyumbani ndio huyo huyo. Imeisha, kesho shambani. Imeisha. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kutengeneza. Sasa Mungu ametuwekea sheria kama kioo tujitazamie. Na nimesema nafundisha. Ukisema sasa tuiondoe sheria, tukiondoa sheria tutakuwa tumeondoa kioo. Hatutaambiwa kwamba hapa kuna dhambi. Mariko, hebu uje hapa rafiki yangu. Uje tu hapa nikusumbue hapa usimame. Barikiwe. Jamani ana tai. Alafu hujaoa. Angalieni, ana tai hapa hajaoa. Na nguo zake sio ngumu sana kufua. Kawaida tu. Ndio hivyo. Sasa huyu jamaa tunamtemu kama sheria. Sawa? Huyu ni nini? Ni sheria. Sasa huyu sheria tunapokuja kuangalia, tukienda kukosea tunaingia kutenda nini? Dhambi. Dhambi ndio nani sasa aje? Sasa mje sasa dhambi. Aiwa. Vizuri. Kwa tunapomwangalia sheria, kaa hapa. Sogea mbele kidogo bwana. Tunapokuwa tumemwangalia sheria, tukamkosea sheria, tutakuwa tumetenda nini? Dhambi. Sasa kama tumetenda dhambi, tutakuwa tunahitaji mwokozi wa kututoa kwenye dhambi. Mwokozi sasa si uje? Huyu hapa. Tunahitaji nani? Mwokozi ambaye huyu mwokozi yeye anatutoa kwenye nini? Kwenye dhambi. Sikiliza mfano huu, njoo usimame hapa binti. Njoo usimame hapa. Sikiliza kwamba huyu sheria ambaye tunamsoma na kumwona sio wa thamani, huenda tukamtoa tumemkanyaga leo, ndiye anayetufanya tuione hii dhambi. Kwamba kumbe kuua ni dhambi. Maana sheria imesema usifanye, usiue. Lakini tumejikuta sasa tumeua, tumetumbukia kwenye nini? Kwenye shimo hili la dhambi. Huyu sasa ambaye ni mwokozi anakuja, ndio fungu la kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila tunapomwamini tuokolewe. Anakuja kuokoa kwa huyu aliyeingia kwenye nini? Kwenye dhambi. Aliingia kwenye dhambi, alivunja nini? Sheria. Sikiliza. Kwa mfano hapa ukawa unakula ubwabwa na nyama ya kuku, si unapenda eh? Sasa ubwabwa na nyama ya kuku unakula. Sasa unapokula kula, akaja rafiki mmoja akamwambia, rafiki, hicho chakula kimewekewa sumu na aliyekuwa anaweka sumu mimi nimemuona kabisa ameweka nini? Alafu wewe ndio umeshika ile paja, sasa ndio unaanza. Na ushakula kula huko kama tonge mbili tatu, alafu unaambiwa kuna sumu. Sema aya, aya, hapa nimekufanje? Nimekufa. Maana huna namna nyingine. Sasa jamaa akakwambia usiwaze, mimi nina dawa ya nini? Akaleta kachupa kenye dawa nyingi, akamwambia yani hapo kinywa tu kidogo na dawa inabaki nyingi tu na unapona hiyo sumu. Akakupa kweli, na unajua unapopewa hizo taarifa kwamba kuna sumu, tumbo linaitikia. Linaanza aya. Yaani kama kwa huoni kama kuna sumu. Ile ulipoambiwa kuna sumu, tumbo linajibu kwamba kuna sumu ndio. Unaanza ukinywa ile dawa, sawa, unapona. Haya, na una njaa. Utaendelea kumalizia ile ubwabwa kwa sababu dawa ipo. Sasa kwani si dawa ipo?
Tayari.
Dawa si ipo.
Imekwisha hiyo.
Sasa unaachaje?
Haiwezekani.
Unamalizia, si dawa ipo? Jamaa amekataa kwa sababu huwezi kumalizia.
Hamna kabisa.
Kwamba ni nini sasa? Kwamba huyu mwokozi aliyekuja sio tiketi ya mimi na wewe tutende dhambi. Sio tiketi ya huyu ya mimi na wewe tukatenge nini? Sheria. Huyu ni dawa, lakini huyu ni sumu ndani ya chakula. Tushakula sumu sasa. Tukaambia kuna nini? Ndio maana Paulo akasema kwamba sasa tufanyaje? Tutende dhambi sana ili neema izidi? La hasha. Hatufanyi hivyo, kwamba kama rafiki ameniambia kuna sumu na akanipa dawa, ninachokifanya ni kunywa dawa na kupona na kumwaga chakula kile.
Na kuondoka mazingira hayo ikiwezekana. Ndivyo ilivyo neema na sheria zinazotuokoa, kwamba sasa kama nimekanyaga tayari, nimepata dawa, cha kunisaidia ni kukimbia juu ya hiyo sumu ambayo nisifanyaje? Nisile. Sasa huyu Mwokozi amekuja kwa niaba hiyo sasa kutuchomoa kwenye dhambi, lakini tusiendelee kutenda nini tena? Dhambi. Lakini kama Mwokozi amekuja, lakini hiyo ni neema, Ni neema ambayo sasa ametuletea, maana hatukusitahili. Neema uje sasa. Neema njoo. Huyu hapa. Vizuri. Kwamba hii neema inakuja kupitia kwa Mwokozi, kwamba tunapoamini tunaipokea nini sasa? Neema. Sema hapa rafiki yangu. Kiwezekana kwingine kidogo kama mstari hivi. Sogea hivi. Na mliambia sasa mnaonekana kwenye TV, sasa simuonekane sasa. Sasa hii neema inakuja, tunapokea sisi bure. Tunapokea namna gani? Bure, hatukuiomba. Lakini hii neema inapokuja, inakujaje? Inakuja sisi baada ya kuhubiriwa. Tukaambiwa kuna Mwokozi, Mungu aliupenda ulimwengu, kwa ndo maana lazima tuwe na mhubiri. He? Uje mhubiri uje. Huyu mhubiri sasa, na wewe njoo, njoo, njoo. Kaa hapa. Huyu mhubiri sasa tuliyehubiriwa kwamba kuna nini? Kuna dhambi. Anapotuhubiria sisi, tunapata wale wanafunzi kipindi cha mitume walipohubiriwa na kina Petro, wakachoma mioyo yao, wakasema tufanye nini sasa? Tufanye nini? Akasema tubuni, mrejee, mpate kusamehewa, kupata ondoleo la dhambi. Sasa huyu anakuja kama msamaha kwamba sasa tuliasi sheria, tukatenda dhambi, Mwokozi akaja, neema tukaipata, lakini haya yote tuliyapata kwa kuambiwa huna mhubiri, maana imani tayari kusikia, tumesikia, lakini tayari tukapata ambayo ni nini? Msamaha. Tukapata msamaha kwa huyu sasa. Kwa unaona ule mlolongo unavyoenda, eh? Hii yote ni mchakato, ni process. Huu ni mchakato wote wa wokovu. Kwa hiyo ukiondoa tu kimoja hapo umeharibu kila kitu. Sio, umenielewa vizuri? Yaani tu hapo ukitoa kimoja umeharibu kila kitu. Lakini baada ya msamaha sasa tunapata kanisa, kanisa uje. Tunapata watakatifu wa Bwana, tunapata kanisa. Asante, karibu. Tunapata kanisa. Alafu mtu mwingine aje hapa. Yesu mpe jina, nitampa baadaye. Ewa. Ndio rafiki yangu hapo. Wewe utakaa huko mhubiri, nimekupendelea. Kaa kwenye kiti hapo. Si unaona sasa eh? Kwamba sasa manake ni nini? Hivi vitu vinategemeana sasa. Kwamba utakapokuwa unaviondoa hivi vitu, kimojawapo kunakosekana maana ya wokovu. Kwamba sasa sisi, rafiki yangu, sheria hatutaki. Sawa? Sheria sisi ishagongelewa nini? Msalabani. Sasa uondoke sasa, sasa hatutaki sheria. Si sheria haipo. Ishagongelewa wapi? Msalabani. Sasa kama sheria tu haitakuwepo, hatutafahamu kama kuna dhambi. Sawa? Mzee, hatufahamu kama kuna dhambi. Chomoka. Sawa? Kwamba sababu sheria tumeikataa, ni vigumu kufahamu kama tuna nini?
Tuna dhambi.
Sasa mimi kama nina dhambi, Mwokozi wa nini? Anaokoa kitu? Mama, umechomoka eh? Sawa? Kwamba Mwokozi huyo wa nini? Na tumeambiwa tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani itoka kwa nani? Sasa hiyo neema hata ipata, maana Mwokozi hatumuhitaji. Sawa? Hatutaipata hiyo nini? Neema. Si umeelewa vizuri? Kwa unaona vitu gani vinavyotegemeana eh? Kwamba hatumtaki sheria, ndio maana hatujaiona dhambi, hatutaki Mwokozi, hata hiyo neema haipo. Kama neema haipo, mhubiri ana kazi gani? Anatuhubiria nini wakati dhambi hatuna? Unajua wahubiri wanakuja kutuambia yale ya Mungu, jamani tusitende dhambi na nini. Anatuhubiria nini sasa? Kwa ndio maana mhubiri na sisi hatufai. Hatumtaki. Lakini kama tumtaki mhubiri, ni vigumu kupata hilo sasa kanisa. Watakatifu, injili haijaendeshwa, nafikiri unapataje watakatifu wa Bwana? Ndio maana hata ile kanisa la mitume lilipoendeshwa, tulipata kanisa, tulipata msamaha. Kwa nini msamaha na kanisa? Hatuwataki. Kwa kama hawa watakuwa wametoka wote, rafiki njoo. Sawa, sawa, sawa. Kama wale jamaa hatuwataki wote, sheria tumemkataa tu mmoja, ameondoka na wenzake anaoambatana nao. Kama hatuwataki hawa wote, tunabaki tuna rafiki yetu hapa mmoja. Huyu jamaa simama sasa. Anaitwa Uongo.
Sawa? Huyu rafiki ni kutudanganya tu. Kufanyaje? Sasa hamna kila kitu. Kwa hapa tunayobaki hapa ni uongo, uongo mwanzo mwisho. Mambo yatakuwa hivyo, tutadanganyana, tunaenda mbinguni, mwisho wa siku Yesu akija mbinguni hatutoboi. Sawa? Kwa hiyo kama hatutoboi mbinguni, nini kosa? Umegundua kosa liko wapi? Tulikataa sheria. Tulipokataa sheria hatukuhitaji vingine vyote, vinajiondoa automatically. Lakini sasa hata kama tuling'ang'ania sheria peke yake pasipo kuiangalia neema ya Yesu, sheria isingetuokoa. Kwa ninyi wa Sabato mnaosema kwamba mmeshika Sabato mkajua mmemaliza kila kitu, ndio kama rafiki yetu kwa Mathayo alisema kwamba mimi yani nimemaliza vyote, si usizini, usiibe, nimemaliza, nimebakiwa na nini? Hapa anajidai kwamba yeye ni mwema sana. Akamwambia sasa nenda nyumbani uuza ulivyo navyo vyote afu uje unifuate. Hapo kwenye kuuza hapo, ngoja ngoja Yesu nije. Akaenda jumla. Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana. Kwa neema ili tuokoe lazima itupe mwongozo wa sheria, wapendwa. Kwa tunapokuwa tumepata ule mwongozo wa sheria na Mwokozi, sio tiketi ya mimi na wewe kutenda dhambi na kumkosea Mungu wetu. Yaani maasi ambayo leo nasikia huko duniani yanafanyika na bahati mbaya mpaka watu wa Mungu tunayafanya, si kana kwamba ni nini, ni uvunjifu wa sheria ambao Mungu aliiweka. Ndio maana nikasema kama tu kimoja kitaondoka, vingine vyote vitaondoka automatically. Mnasinzia?
Hamna.
Mbona msinzia? Sawa. Lakini nini maana yake kwamba Yesu amekuja kwetu? Ni neema. Ni nini?
Ni neema.
Ni neema. Hii neema iliyokuja kwetu imekuja kulipa. Yesu anasema kwamba amekuja kuwa fidia, nafsi yake kuwa fidia kwa ajili ya wengi. Kisa kilichokuwa kinatolewa kwamba rafiki mmoja ameendesha gari lake kwa fujo na nini na nini, akakamatwa na traffic, akapata hela ya kulipa hana, akalipiwa na rafiki yake mmoja. Rafiki yake alipotoka pale aliendelea tena kuendesha kwa fujo. Hamna, hapa hapa atalipia nani tena? Anaenda. Kwa Yesu anapokuwa ametulipia deni letu, ndio maana alikufa mara moja tu msalabani. Anapokuwa analipa lile deni letu, sio tiketi ya kurudi kutenda dhambi tena, isipokuwa ni kujinyenyekeza kwake kila siku na kuomba msamaha kila siku ili tufae kufikia utakatifu. Katika kesha la leo tulikuwa tunajifunza kwamba we mtu wa Mungu leo utapokuwa umezoea kutenda dhambi fulani hivi, unayo kwamba hii nitaacha tu, hii mbona nikiamua, hii mbona hii mara moja tu, nikiwa serious kwenda mbinguni nitaacha. Vingine vyote navitenda vizuri. Hapa tunaiba tu, naiba tu zaka. Kwani zaka mimi ngoja sasa ninaamua kurudisha. Ngoja iko siku moja unapiga zaka. Sasa akwambiaje Ellen G. White kwamba kadri unavyozidi kupiga ile zaka sasa tayari akili inadumaa, inaona kile kitendo ni cha kawaida. Inaonaje kitendo cha kawaida? Kumbe Roho wa Mungu anamhuzunisha, anahama taratibu wa kukumbusha. Mwisho wa siku unajikuta ile dhambi ni kubwa kulihendo huliwezi tena. Sasa ningeachaka kule nyuma sasa. Alafu umeambiwa huko imekwisha. Wapendwa, niwaambie kitu ambacho ni kizuri. Neema imekuja kwetu, lakini haijaja ili kwamba sisi tuivuruge sheria. Yesu katika Mathayo anazungumza maneno mazuri sana. Mathayo 5:17. Nasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwamba Yesu mwenyewe anatuhakikisha kwamba ni rahisi mbingu na nchi kuondoka, lakini sheria yake inafanyaje? Inasimama, inakaa milele, haitaondoka. Lakini tusijisifu kwa matendo yetu ya sheria, isipokuwa kuna neema ambayo wanadamu hatuwezi kustahimili kwa sisi wenyewe, kwa uwezo wetu wenyewe katika kuzishika zile sheria za Mungu. Ila ile neema inayokaa kwetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inatufanya sasa tuyashinde yale matendo ya mwili. Sisi tumeelewa vizuri eh? Niliwaambia sasa nafundisha ili tuelewe. Sisi tumeelewa sasa? Kwa hiyo wapendwa, katika wokovu wetu, wageni wetu ambao mmealikwa leo, Mungu wetu huwa anatupenda. Mungu anafanyaje? Anatupenda. Kwa sababu gani? Anapotupenda Mungu analeta wokovu kwetu, anakufa kwa ajili yangu na wewe. Wewe leo tukiambiwa ufe kwa ajili ya Changamkeni hukubali. Lakini yeye alikufa kwa ajili ya dunia nzima, kwamba Kila mdhambi namfia. Katika ule upendo wa kufa kwake, damu yake imetuosha na kutakasa sisi dhambi. Kwa tunadumu katika kutembea katika ile hali ya kumpokea yeye. Anasema kila aaminie, kila aaminie ataokolewa. Kwa hiyo cha kwanza ni kuamini. Sawa jamani? Kwa neema imekuja bure, lakini hiyo process ya kuipata neema ni kuamini. Kila aaminie. Lakini baada ya kuamini na kutubu na kuacha, baadaye tunabatizwa. Nakwambia huu wokovu jamani ni mchakato, ni process ambayo inaendelea kwetu, ni mchakato ambao sasa unatutoa mahala pamoja kwenda sehemu nyingine. Tukifika hapo tunaenda sehemu nyingine. Ni hatua ambazo zinatupeleka taratibu taratibu kufikia uzima wa milele. Kwa hiyo lazima zizingatiwe hizi hatua. Kwa hiyo tumeona tunaokolewa kwa nini sasa? Kwa sheria au kwa neema? Kwamba tunaokolewa kwa neema, lakini katika mwongozo wa nini jamani? Wa sheria. Neema inayotuokoa katika mwongozo wa nini jamani? Wa sheria. Kwa hiyo tusiseme kwamba sasa kwa mfano mimi nimemkubali Yesu, Yesu mwenye neema, lakini katenda tu dhambi, sinaokolewa tu. Sasa kama hutarudi kutubu huwezi kuokolewa, kwa sababu ile dhambi itakutoa kwenye mfumo wa neema. Lakini pia kama tu unasema kwamba mimi sio mwizi, sio jambazi, sivunji neno lolote, kwani lazima niende kusali? Kwamba katika neema hiyo kuna process ya kuipokea neema. Unapokuwa kanisani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unapokea ile neema. Sasa mimi hata kama nisali niko nyumbani hamna shida, mimi siibagi, mimi sio mchawi. Hilo sio nini? Na ibada ni miongoni mwa nini jamani? Sheria. Ndio hapo tunakuta wa Sabato, unaishika Sabato? Akamwambia hivyo. Yaani hawa hawazungumzi na amri nyingine mchungaji, unaishika Sabato? Yaani unajua hapo ndo kiini cha mambo yote. Kwa hiyo sasa pamoja na yote, kama kwa haja baba huishiki Sabato ndio hivyo. Lakini pamoja na hayo yote, kama huna Roho Mtakatifu ni vigumu kuishinda nini? Ndio maana la wale rafiki zangu wanaambia unanena kwa lugha na Roho, wanakuuliza Roho Mtakatifu unaye? Kama huna na Sabato yako mbinguni utoboi. Wanamaanisha kwamba sasa kwamba huyo Roho atakusaidia kuepukana na utendaji wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo Yesu anatupenda sana wapendwa. Yesu anatupenda na anatamani sisi sote tuokolewe. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa ajili ya kuokolewa na mwingine akazaliwa kwa ajili ya kupotea. Wewe baba, wewe mama ambaye uko hapa, ni jukumu lako, jukumu langu kumpokea Yesu ili tuokolewe. Kwa huyu Yesu ambaye anataka tuokolewe ameleta neema bure. Jamani, wokovu ni nini? Ni bure, hauuzwi. Huu wokovu wewe ni kuamini katika yeye. Unapoamini katika yeye unaokolewa. Sawa? Na kizuri kabisa katika Yohana 14 amesema msifadhaike mioyoni mwenu, pamoja na changamoto zote mimi naenda kwa Baba kuandaa nini? Makao. Anakuja kutuchukua. Huyu anayekuja kutuchukua anachukua watu gani? Ufunuo 14:12. Hapa ndio penye subira ya watakatifu wenye imani ya Yesu wanaoshika amri za nani? Za Mungu. Kwa tayari unaona hivyo vitu vinaingiliana kwamba lazima katika kushika amri, lakini sio hicho tu, lakini lazima katika neema ambayo sasa inatufanya tuokolewe. Mungu anatupenda pamoja kwamba tumemtenda mabaya, tumemkosea sana, atuambie njooni kwangu, njooni kwangu. Najua Yesu huwa anabembeleza. Sawa? Mathayo 11:28 anasema njooni, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwenda mtu akasema kwamba sasa mimi na mzigo sasa, mimi mbona sisumbuki? Mahala fulani rafiki mmoja akasema kwamba mimi mbona sisumbukagi? Yaani yeye huko kwenye upagani anasema mimi sisumbukagi kabisa. Mbona mimi sina shida? Unajua watu wana akili ya kutenda tu mabaya. Tena kutenda mema na ile akili ya kutenda mema watu huwa haipo. Niwape kisa. Muda si umeisha jamani lakini.
Bado.
Kweli? Niwape kisa kimoja. Kwamba rafiki mmoja ambaye alikuwa ana akili nyingi ya kutenda mabaya, alikaa akafikiria jinsi ya kupata pesa. Jinsi ya kupata nini? Pesa. Akawa hana. Huyu rafiki alikuwa na fahamu ufundi wa kuunganisha vitu, akitengeneza hata kimeza fresh, lakini mtaji hana. Mle mfukoni akawa na shilingi 20,000 tu. Ile 20,000 yake akasema sababu mimi na kaujuzi haka, akanunua material pale. Aliponunua material akasema kwamba nitatengeneza nini? Sasa nikitengeneza meza mpaka iuze leo, na meza ina bei ndogo tu enzi hizo.
Akasema hapa naingia kwenye ile biashara nzuri ambayo mtu akija haombagi heli. Ile biashara gani? Ya kuuza majeneza. Ya mtu pale haombi heli. Kama sasa nipunguzie basi tufanye 55,000. Ah. Kiambiwa bei ni 100,000 ni 100,000. Akatengeneza kajeneza ka mtoto, akapaki hapo, akafungua kachumba, akaandika tunauza majeneza aina zote. Hapa nalo hili. Alafu la mtoto. Ana akili ya kutenda mabaya tu jamaa ili apate hela. Sasa bahati nzuri mteja wa kwanza amefiwa na mwanaye. Kafika pale akakuta ile jeneza limechongwa vizuri, kaambiwa ni 40,000. Kamuuzia yule mtu, kaenda akasema pole sana. Na huyu mimi nilikuwa nimemalizia tu mzigo basi tufunge mimi niende tukaomboleze pamoja. Kapata ile 40,000 akaenda pia hapo akaomboleza, akalala hapo. Msibani usiku akaenda makaburini akomzika mtoto. Kachimbua kaburi, kafukua, toa mwili wa mtoto, laza hapo chini, fukia, beba jeneza lake ondoka nalo usiku kwa usiku. Fika kwenye ofisi yake kule, piga msasa vizuri, piga vanishi, weka ndani, tunauza majeneza aina zote. Kwa ile 40,000 ya bure. Kafanya hivyo mara mbili, akapata mtaji, kachonga la wakubwa. Sawa? Akaenda mara ya kwanza hivyo hivyo kwa mkubwa, kaenda pale msibani kalichukua. Mara ya pili ule msiba ulikuwa mbali kidogo na mjini kwake. Kaenda, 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 wamezika, amekaa tu pale jamaa waombolezaji saa 8 za usiku, watu wamelala, kaingia makaburini, fukua ule mwili wa jeneza kubwa, anaenda kwa sababu ashazoea kufikisha nyumbani, anasafisha mambo yanakaa vizuri. Tembea, ilikuwa ni mbali. Tembea, kuku wanawika wale wa saa 11, anatembea kurudi nyumbani. Mjini sasa panakaribia kukucha. Ana jeneza la komaa nalo kubwa sasa lile, ili arudishe kwenye ofisi yake auze kwa mara nyingine. Akili ya kutenda mabaya. Unajua Mungu anasema kwamba watu wangu wana akili tu ya kutenda nini? Mabaya, lakini akili ya kutenda mema hawana. Yule rafiki 11 anaingia mjini, kutana na patrol, anajeneza. Unajua watu wana akili. Watu wana akili. Sasa ile chini ya ulinzi ana jeneza lake, hey, anasimama. Najua mchiki ana jeneza. Au jamaa vipi? Wewe shusha ile jeneza. Jamaa kashusha. Fungua. Askari ya bunduki za fungua. Wamekaa mbali wanaangalia kuna nini? Jamaa kafungua litupu. Anaangalia tupu. Jamaa kaangalia vipi? Jamaa haongei serious. Kumbe anapanga mbinu ya kuwadanganya hawa jamaa. Akamwambia sasa rafiki, unatoka wapi unaenda wapi? Akamwambia rafiki zangu, nilikuwa nimezikwa huku. Sasa hali ya hewa ya kule hainipendezi. Nimeamua kuhama. Naenda makaburi ya sehemu fulani kupita mji. Wale fikiri kuna patroli simama pale. Sasa ile jamaa hajapitisha. Ungekuwa wewe ndo patrol ungesimama. Lakini hizo mbinu za kutengeneza hiyo akili ya kutenda mabaya tungekuwa tunazitengeneza katika akili ya kutenda mema, tusingekuwa hapa tulipo. Yaani pole pole hiyo akili ungekuwa nayo hiyo sasa ya jamaa, lakini kwa upande wa pili kwamba watu wanaokolewa, nadhani Changamkeni asingebaki hata mmoja huko leo. Kwa lakini tunachukulia simple katika masuala ya wokovu na tunachukulia serious kwenye masuala ya kipuuzi. Kwa hiyo jamaa patrol hao, jamaa naye jeneza lake kichwani weka ndani, mambo yakaendelea. Amepitisha. Kwa hata sisi huenda tuna akili nyingi za kutenda tu mabaya. Kwa sababu nikasema kwamba tunapotenda mabaya sio kwamba neema inazidi kwetu, hapana. Hata Paulo amekataa kwamba sababu tumepokea neema tutende sasa dhambi, hapana. Kwamba tunapokuwa tunazidi kutenda dhambi, Roho wa Mungu anaondoka taratibu, hakuna atakayetukumbusha baadaye. Ndio maana kuja kuambiwa bwana, hii wewe ni dhambi na hii na hii na hii, moja unakasirika. Sababu mimi mmeniona nini? Na kama sio kasirika wewe umekuwa kikwazo kwa watu kanisani, ndio maana wengine wamerudi nyuma. Waliorudi nyuma mmekuja leo, hebu pungeni mikono. Ila hatuwaulizi kwamba mlirudi kwa sababu gani. Kama kuna mtu alikuwa anasali hapa arudi nyuma leo amekuja. Mungu awabariki. Kwamba sasa kwamba kuna wengine wamerudi nyuma kwa sababu yako wewe mshiriki. Sababu akili yako wewe uende kutazama tu amevaaje, amekaaje leo. Lakini huna akili ya kulea yule mtu.
Akaendelea kukua katika Kristo. Kwa hiyo wapendwa, neema na sheria zimewekwa pamoja na zinaenda sambamba kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa Yesu anabembeleza, njooni kwangu. Kwa hii sauti tutakapoisikia, njooni kwangu wanangu, anaona huruma, anajua shetani alivyo na mitego mibaya kwetu, anambia njooni kwangu ninyi mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nawapumzisha, jitieni nira yangu. Jamani, naambia sawa, ni kuna mzigo, ila nira yangu na mzigo wangu ni mwepesi mno. Jamani, nira ya Yesu nini? Ni nyepesi mno. Yaani jitieni nira yangu ni nyepesi mno, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole wa nini? Wa moyo, ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Yesu anapotubembeleza hivyo, bado tumekaa bado sema sawa, tuna mizigo sawa, lakini mimi dhambi yangu ni mizigo ni kubwa, mhubiri, mimi naendaje sasa mbele? Yaani mimi na dhambi langu ananijua. Dhambi langu mimi ni kubwa. Katika Isaya 1:10 anasema njooni tusemezane hata kama dhambi lako linavuka mlima Kilimanjaro. Sema litakuwa tambarare. Njooni tusemezane. Ngapi wanasema kama mchana wa leo sasa nataka nisemezane na huyu Mungu? Nyoshe mikono. Pendeza tusimame. Sema nataka tu nisemezane na huyo rafiki aliyenitengenezea sheria akaleta neema bure, nikatembea katika mwongozo wake. Huenda nilijikwaa sehemu, nataka kusemezana naye. Sema njoni tusemezane. Njoni tusemezane. Kwa unaposema hivyo ndo unaitwa. Kwa Yesu akamwambia njoo usemezane ili sasa hiyo dhambi yako ifutwe, ibadilishwe. Nisikilize, dhambi hata kama lile kovu litabaki, litabaki kwa mtazamo mwingine. Nisikilize, mhubiri ambaye alikamatwa alikuwa ni mwizi. Wakamfunga sasa, wewe huu wizi wako hatukuui, tunakucharanga alama kama ya ng'ombe. Pastor akawekwa hapa M M, maana yake ni mwizi mkuu. Wakamcharanga chwa vile chwa alama kabisa, alipopona hivi alama kama ya ng'ombe itoweka hapa. M M ni mwizi mkuu. Jamaa akasikia mahubiri ya Wasabato hivi, njoo hata dhambi yako ni kubwa na ya kwangu. Alafu na alama ifutikagi na ya kwangu inafutikwaje? Alipoingia kanisani, jamaa na kalama ya kuhubiri vibaya. Ile MM sio mwizi mkuu tena, ikawa ni mhubiri mkuu. Akatamba ile MM yake ni mhubiri mkuu. Jamaa ameenda kufa katika Kristo ni mhubiri na ana mimi na alama ya mhubiri mkuu MM. Kwa wakati mwingine nasema yani dhambi yangu ishaachaga kovu mimi. Yani mimi dhambi yangu nishaharibu. Yani nishaharibu kila kitu. Katika kuharibu huko na kovu lako, Yesu anabadilisha katika mtazamo wa mabaya na kwenda katika mtazamo wa nini? Wa mema. Kitendo cha Yusufu kuuzwa utumwani ilikuwa ni kitendo cha kuwaokoa ndugu zake. Kwa hiyo hata wewe unaona kwamba yani mimi nimefika mbali. Neema hii imefika chini zaidi ya ulikofika wewe na inakubeba kuja kukuokoa. Wangapi ambao wanatamani sasa kumpokea Kristo mara yao ya kwanza leo? Tamani yani nataka na mimi nijiunge na hili kanisa kwa mara ya kwanza. Tamani tu na mimi nimpokee Yesu. Kama wapo watu wa design hiyo, onyeshe mikono tuwaone kwamba yani wanatamani. Lakini pia kama wapo watu ambao walirudi nyuma wakaenda, huenda walikwazwa, huenda tu walianguka mitego ya shetani, wanaona kwamba walifika mbali sana, akasema mimi nilirudi nyuma, natamani leo nikasemezane na Mungu wangu. Onyeshe mikono hao watu wa design hiyo kwamba narudi rasmi kwa Mungu wangu. Dhambi zangu ni nyingi, lakini nazipeleka kwake nikasemezane naye. Watu wa design hiyo wao. Na kama pia kuna watu ambao kwamba ni washiriki wa siku zote wanasali, lakini wanaona kama mahala fulani katika mwongozo wa sheria na neema kuna mahala wameanza kuiondoa sheria. Na tuliangalia hapo madhara ya kuiondoa sheria. Ukiondoa sheria umeondoa vyote. Tukaona madhara ya kuendelea kula chakula cha asubuhi kama una dawa kwenda ukafa, sababu tulikataa wote, hatuwezi kuendelea kula. Sema sasa imetosha. Nimetenda dhambi, nimekosea Mungu wangu. Wewe unajua mwenyewe. Kwa hivyo inatosha sasa. Nataka nisemezane naye, tunyoshe mikono. Mungu awabariki. Tupige hatua tuje mbele sasa wote. Alafu pastor uje tuweke mikononi mwa Bwana. Tuje jamani na tuimbe wimbo namba 115, naendea msalaba. Tuje. Endea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo naja, nipe msalaba tu na kutumaini tu.
Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, natoa vyote kwako, nafasi nazo nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele, na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, kwa damu yake sasa amenivuta sana, upendo ubidisha, nimtafute Mwokozi na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana,
Hakuna kutumaini
tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye
sasa Bwana.
Mungu wetu anahitaji kutuponya. Tunapotoa vyote, nafasi pamoja na nguvu, moyo wetu na mwili na akili, anatamani kutuponya. Katika Isaya 1:18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama utakubali ukatii, unakula nini? Na kama tutakataa na kuasi, tutaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimesema hayo. Kwa sababu gani? Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Ila kukubali na kutii kwetu ndipo mema ya nchi tunaenda kula. Pastor, karibu tuweke mikononi mwa Mungu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunatukuza jina lako masaa haya. Asante kwa sauti yako ambayo imesikika. Asante kwa sababu mchana wa leo umezungumza na kila nafsi iliyopo hapa. Asante kwa sababu umetutia moyo ya kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu utazisafisha kwa damu yako Yesu na kuwa nyeupe kama theluji. Nyakati fulani tumetanga mbali nawe, ikafikia mahala tukajikatia tamaa, ikafikia mahala tukajikinai, tukadhani ya kwamba hatuwezi kuponya na kutakaswa. Mungu wetu wa mbinguni, kwa neno lako la mchana wa leo katupokee upya tena tunapofanya maamuzi upya, tupokee Yesu na kutusamehe na kututakasa kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Lakini Baba yetu wa mbinguni, tunamweka mtumishi wako ambaye umetumia kama chombo, akanena, akampatie fursa nyingine tena siku nyingine ya kunena kwa kutana.
Amen.
Kambariki yeye na nyumba yake na kila mmoja wetu aliyepo hapa. Roho wako anapozungumza na kila mmoja wetu kumuonyesha mahala fulani ambapo amewahi kutenda dhambi, ambapo ameanguka, anapohitaji Bwana ukamwezeshe kwa neema yako. Baba mbinguni, kila mmoja anapozungumza na wewe kwa dakika moja, kamtakase, katusamehe sote na katupatie mianzo mipya ya kutembea pamoja nawe. Kila mmoja wetu atakuwa akizungumza na Mungu wake kwa dakika moja. Baba yetu wa mbinguni, mtoto wako anapoendelea kujieleza mikononi mwako, Katusamehe na kutakasa kwa damu yako Yesu makia pale msalabani. Miongoni mwetu wako wagonjwa. Wengine wamewahi kwenda hospitalini na kupima na kujua magonjwa wanayoumwa, na wengine walienda kupima hata magonjwa hayajajulikana, na wengine hata hawajaenda hospitalini, lakini wanaugulia na maumivu makali ndani ya miili yao, na wengine huenda hata hapa hawajaja kwa sababu ya udhaifu wa miili zao. Mchana wa leo tunaweka mkono mwako Yesu, kawaponye kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Kawaponye kila mmoja akashuhudia kwamba amekutana na uso wako mchana wa leo. Kawaponye, maana wewe hujawahi kuhesabu hata idadi ya seli ndani ya miili yetu. Kawapatia afya njema, kawaponye wakaweze kupona kwa jina lako Yesu. Lakini Baba yetu wa mbinguni, miongoni mwetu wako watoto wako ambao wamekuwa na moyo wa kusitasita, wametamani kwa muda mrefu kuyatoa maisha yao kwako kwa njia ya ubatizo, lakini nyakati fulani wamekuwa wakiogopa. Wanapopata ujasiri wa kusonga mbele na kupita mbele kuyatoa maisha yao, iko roho ambayo inawazuia, iko roho ambayo inawatia woga na wasiwasi. Mchana wa leo unapozungumza nao, wanapoazimia kuyatoa maisha yao kwako na kuwa tayari kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, Baba yetu wa mbinguni, kawabatize kwanza kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu. Ikiwa yuko mmoja au wawili miongoni mwetu anayesema ubatizo ujao niko tayari kubatizwa, utanyosha mkono wako wa kuume. Mbingu zinakuona ikiwa kila jicho limefumbwa. Kila jicho likiwa limefumbwa, utanyosha mkono wako, nitaomba ombi special kwa ajili yako. Ikiwa unatamani siku moja uweze kupata huduma ya ubatizo, utanyosha mkono wako wa kuume. Mbingu zinakuona, kila jicho likiwa limefumbwa, usijaribie kuangalia. Bwana awabariki sana. Mungu wetu wa mbinguni, tunatukuza jina lako kwa watoto wako ambao wameyatoa maisha yao kwako, wako tayari kwa ubatizo. Kawabatize tangu sasa kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu. Wakati fulani tunakuwa na woga, nyakati fulani shetani hututia woga na wasiwasi ya kwamba hatuwezi kuishi maisha bila kutenda dhambi. Lakini wewe Yesu uliyeishi maisha hayo, katuwezeshe kuyaishi sasa. Bariki kila mmoja wetu, bariki wanandoa, bariki watoto, bariki walio wazazi, bariki kazi za watoto wako. Wengine ni wafugaji, Baba mbinguni kabariki. Wengine sote ni wakulima, tunaelekea sasa katika msimu wa kulima, Baba mbinguni katubariki tunapoanza mianzo hii. Lakini Baba yetu mbinguni, juma hili linaloanza kesho tutakuwa na uchaguzi. Kajitwalie viongozi watakaoongoza kanisa lako wakati huu ambapo tunapojiandaa kwa ajili ya kukutana wewe mara ya pili. Bariki kila mmoja wetu, wageni kwa wenyeji, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa ibada hii, asante kwa kumetusamehe, asante kwa sababu umetupokea na kuponya wagonjwa. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.